Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Katika uwanja wa manispaa ya Kinondoni, kwa maana ya KMC, katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Mchezo unaendelea kwa timu zote mbili zikiendelea kushambuliana, lakini ni kwamba Mashujaa wanarudi mchezoni. Tayari Yanga wanaongoza goli 3-2, goli ambazo za Yanga amezifunga Prince Mpumelelo Dube, yani kwa maana nyingine kwamba Prince Mpumelelo Dube leo bwana amepiga hat-trick. Lakini Mashujaa nao hawajapoa na wenyewe wameweza kurejea mchezoni wakirudisha goli 2. Yani hivi sasa tunavyozungumza ni kwamba goli 2-3, yani Yanga wako 3, Mashujaa wenyewe wako 2, yani 3-2. Hivyo mchezo unaendelea, hatujui nani leo ataibuka mshindi katika mchezo huu. Bado mpira unapigwa katika uwanja wa KMC, japo timu zote mbili zinashambuliana na ni mchezo wa kuvutana kweli kweli. Hatujui nani leo ataibuka na ushindi kwenye mchezo huu mgumu kweli kweli kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo comment yako, utuambie leo nani anachukua alama tatu au mchezo unakwendaje mpaka dakika 90 dhidi ya Yanga au dhidi ya Mashujaa. Nani leo atacheka, nani leo atalia, nani leo atatabasamu, nani leo atatoka kichwa chini? Basi mtazamaji wa Mnyasa Media, tuambie hapa katika channel yako ipendwa Mnyasa Media, dondosha hapo maoni yako, tuambie nani ataibuka na alama tatu katika mchezo huu mgumu kabisa wa ligi kuu ya NBC Premier League kati ya Yanga dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao wenye kuvutana kweli kweli, timu zote mbili zinapambana, zinashambuliana, zinatafuta pengine kupata chochote kitu katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Mnyasa Media, hivi karibuni kulikuwa na video na picha ambazo zilikuwa zinasambaa zikimuonyesha Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji wa klabu ya Young Africans, akiombewa, akifanyiwa maombi na moja mchungaji, na wengine wanasema pengine ilikuwa ni kutoa nuksi mikosi na majini yaliyokuwa yanamzuia Prince Mpumelelo Dube asipachike mabao, na leo tunamwona amepachika mabao. Usisahau kubonyeza neno subscribe.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah. Pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Una lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee, sema ninayependa.
Na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao zao ni nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo hoteli.
Kweli eh?